Injinia ambaye unamuona pale sio kasimama yeye kwa sababu yeye kwamba ni kiongozi bora. Hapana. Wanachama na mashabiki ndio wamemfanya awe vile. Mimi nilikuwa narudisha watu nyuma kidogo, enzi za Mchunga. Kuanzia pale kwa Mchunga, ngaji jinsi watu walivyomtoa Mchunga. Ikaja kwa Manji, wakatembea naye jinsi walivyo, ikaja kwa Msola. Angalia jinsi watu walivyomtoa Msola. Ile ndio ilikuja kumfundisha injinia na bosi wake kwa kwamba anaongoza watu wa namna gani. Hivi nakumbuka kuna kipindi aliwahi kuwaita wale akawaambia kwamba ni nini wale ni wala miogo sio piga piga kelele na miogo, afu yeye wao wanatoa fedha wao wanapiga kelele tu kula ni. Yule aliambiwa kwamba aombe radhi na mashabiki ndani ya masaa 12. Yeye ndani ya masaa 3 alipiga magoti akaomba radhi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu si Yanga wana mashabiki, wanachama imara. Yaani wakisema hii ni nyekundu ni nyekundu tu. Sisi kinachotuponza mpaka sasa hivi ni wanafiki. Na viongozi wote wameshagundua kwamba hawa tunawaongoza ni wanafiki. Naogopa sana mtu akishakujua kwamba wewe una asili ya kuwa mnafiki wa kubadilika badilika. Ndio maana wengi wale kina Kisugu leo atasema bosi, kesho ataomba radhi, kesho kutwa atamsema Mangungu, mtu ndogo ataomba zake radhi. Sio vizuri. Hawajui nini wanataka.
Simba hawajui nini wanataka.
Bado. Hawajui nini wanachokitaka. Hebu angalia juzi kasimama nani ameenda kwenda kuteua. Ni kweli ni mwenyekiti. Ni mwenyekiti kweli. Yeye ameenda kimya kimya, ameteua watu wake katika baraza lake kwa mujibu wa sheria jinsi ilivyokuwa namuelekeza mwenyewe kutokana na katiba ambayo amepata huko, sijui amri kutoka serikalini. Kweli kateua na kateua ndani ya uwanja wa Simba Sports Club pale na akiwa na wana Simba wenzake. Akasema jamani tupitishe hawa na hawa, tukakubaliana tukapitisha. Ni mwenyekiti ambaye amechaguliwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya Simba Sports Club. Siku ya pili yake anakuja mtu mwingine kwenye peji tena ya klabu ambaye kwamba kachaguliwa na mtu ambaye ana maslahi yake, kamchukua njoo kaa hapa ulinde maslahi yangu. Anakuja anasema kwamba yule alikuwa ni mpuuzi tu kule. Na alichokuwa nakifanya ni kitu cha kipuuzi puuzi tu. Yaani mwenyekiti wa klabu ambaye sisi wanachama tumemchagua akafanya kitu cha kipuuzi, ila yeye ambaye amechaguliwa na tajiri kwa zake pale ile maslahi ya tajiri, yeye ndio yuko zake sawa, ana akili nyingi sana, anaipenda sana Simba. Lakini tuliomchagua sisi wanachama na mashabiki, huyu hana akili. Tafsiri yake Magoli anafikisha ujumbe kwamba sisi wanachama na mashabiki wa Simba hatuna akili na mwenyekiti wetu, ila yeye na bosi wake aliyemweka zake pale, wao ndo wana akili na wao ndo wanaijua Simba, ila sisi Simba hatuijui wala mwenyekiti wetu haijui Simba. Ukimsikiza vizuri sana, mimi tangia mwanzo nilikuwa naambiaga watu, wanasema wewe umesomea wapi sheria? Lakini kuna vitu vikiwa vinafanyika havihitaji wewe ujue kwamba mpaka chuo uende chuo ndio ujue kwamba hivi vitu vinafanyika. Ukiwa na akili zako timamu tu, ukimpima mtu akili yake jinsi anavyozungumza, unajua kabisa kwamba hapa anakwenda wrong, hapa anakwenda sahihi. Anasema kamati ile ambayo kwamba ipo ile, sio anasema kwamba tuna bodi. Wanasema ni bodi ya hisani tu, yani kwamba Mangungu alikaa tu akajisikia akaona kwa sababu hawa ni wenzetu basi tuwaweke tufanye katika mfumo kama wa bodi. Lakini hakuna sheria ambayo imewaweka pale. Na mimi nilikuwa najua hilo kwamba hakuna sheria ambayo imewekwa, kwa sababu ili sheria iweze kufanya kazi lazima ipitishwe, na ikipitishwa lazima isainiwe, isajiliwe ndio ianze kufanya kazi. Sasa wewe ukitaka kuniambia kwamba leo jana namsikiza Magoli majuzi ile kwa mkia jana anazungumza kwamba anasema yeye yupo pale kwa mujibu wa katiba. Watu wanashindwa kumuuliza katiba ipi na ilipitishwa na nani kwenye mkutano gani? Sina vizuri. Anakuja anaambiwa Mangungu anamwambia kwamba mimi nishauriana na Mo, Magoli anakuja anasema kwamba Mo nani Simba? Lakini kasahau kwamba yeye kaja pale Simba kwa sababu ya Mo. Huyu ambaye anasema kwamba yeye Mo ni nani Simba ndiye aliyemwambia Magoli njoo hapa ukae ulinde mali zangu. Lakini leo kakaa pale anauliza Mo ni nani Simba? Na mimi nikaa nimemwona kweli kwamba Mo ni nani Simba kweli kwa mujibu wa katiba atambulika. Hata yeye mwenyewe kakaa kashindwa kujiuliza kwamba je, na mimi nani Simba? Je, katiba inanitambua mimi kuwepo au ni kweli kama anavyozungumza nani Mangungu kwamba ni hisani? Mimi nilipiga kelele tangia mwanzo nikasema Mangungu aondoke, kuna watu wakawa nielewi. Na nikawapa kwa sababu wengi waliuliza sababu nini, nikamwambia sababu kashindwa kusimamia mali za Simba Sports Club. Tulimpa dhamana kama mwenyekiti asimame, kashindwa. Wamekuja majizi yapo pale yamekaa yanakula mali za Za klabu yeye mwenyewe kama mwenyekiti kakaa tu anawaangalia. Juzi anakuja anatuambia tuna vitu vingi moyoni. Sasa wewe kama mwenyekiti tumekupa nani zamana ya kutulindia nani mali zetu, mali zinatembea afu unasema tuna vitu vingi moyoni. Unataka kuvitoa lini hivyo vitu? Kwa nini ungesinge tuambia sisi wenye Simba yetu kwamba jamani mimi nanyosha mikono juu kwa sababu gani hapa tayari nishavamiwa. Sio vizuri, mimi tayari nishavamiwa, sina sauti tena hapa, yameshakuja majizi ndio yamekaa tu hapa sasa hivi yanakula. Wewe huwezi kuja kuniambia eti tuna tajiri eti yupo anataabika. Hivi unajua mimi kuna wakati mwingine napata tabu sana. Umeona gari bure. Hazungumzi. Yaani tajiri gani anazungumza zungumza? Tajiri hapaswi kuzungumza, yani tajiri unaona gari bure kawauliza tukana kama engineer. Umesema yule nani yule kaachwa na nani Vipi anafaa? Anataka shilingi ngapi? Oh, bilioni 1 pale. Wenzetu wanaenda udalali tu, wako 20, kila mmoja analia udalali tu. Sasa mnamfuata mchezaji mmoja watu 20 na kila mmoja atakuwa dalali. Akiwa geu kamgeu anabaki na nini? Dini ikaanza kuwa gumu, miezi miwili mitatu watu wanazungumza mchezaji mmoja tu. Yule angalia tajiri hasemi. Bwana bei gani anatakiwa? Engineer kamata hii. Lete mchezaji. Siku tatu ameongea naye, bwana shilingi ngapi unataka kiasi hiki, wewe wakala unataka shilingi ngapi kiasi hiki? Njoo saini. Sasa huku unakuta sasa kwetu sisi unakuta kuna balaa sasa. Yaani wamemfuata meneja wake. Wewe meneja mwenyewe eti bei gani? Meneja ataka milioni 100. Katika milioni 100 kwetu ngapi? Unaona sasa, unaona sasa mtihani. Yaani meneja mwenyewe pia ataka kumlia udalali. Unapataje mchezaji kwa staili hiyo blaza? Bebe. Mchezaji amemkosa kateleza. Wanaenda kuchukua wachezaji wa majaribio wanaenda zake pale. Kila mmoja wanashindana, na mimi na wa kwangu, na mimi na wa kwangu, na mimi na wa kwangu. Sasa matokeo yake unachoshindana sasa kwamba tusajili huyu, ukisajili na mimi wa kwangu lazima asajili. Sasa wa kwako kiwango ana na wewe kwako kiwango ana. Kama vitu wapitishe wote, tutavunja mikataba mbele ya safari huko. Na wewe unataka kula na mimi nataka kula na watoto wangu na mimi. Wanaanza kupambana sababu mwisho wa siku wanafikia hata mtu anachukua chezaji yake bovu analeta pale Simba, na anachukua chezaji bovu analeta pale Simba, yanatafutwa waandishi wa habari wanayapamba pamba, wanaomba wewe yanapamba pamba pale. Ukija ukifika uwanjani yaliomo hayamo. Wanasema basi haina shida, tutavunja nani hii, tutaleta wengine dirisha dogo. Nafika dirisha dogo, unajua mimi kuna kitu mpaka nikana shangaa. Wakatumia nguvu kubwa sana kwa waandishi wa habari kwamba eti Simba imeclick. Yaani ilivyofika ile dirisha dogo nakwambia Simba imeclick. Yanga iko taabani. Yaani Simba ambayo imeclick kile kinakucheza pata goli moja. Yanga ambayo taabani kile kicheza goli 3 4. Sasa mpaka mimi nikanajiuliza, sasa hii Yanga ambayo inaonekana kwamba imeshuka, hii Simba imepanda. Hii mbona Yanga inaonekana kwamba kile inapokwenda kucheza yaani huoni ugumu wa mchezo, lakini Simba kile inapokwenda kucheza ambayo imeclick unaona ugumu wa mchezo. Inashinda goli moja papato papato, lakini nakwambia ndio imeclick hiyo. Nikana Yusuf naangalia angaliaje mipira hii jamani. Sasa tukafikia zake hatua tukasema okay fine. Lakini mimi nilijua, ndio maana nilikuwa nawaambia watu kwamba Simba ya msimu huu ndio Simba ya msimu ujao.
Simba ya msimu huu
ndio Simba ya msimu ujao. Watu wakawa pale, wengine wakutukana, wengine wakawa wanatishia, matusi ikawa ni mingi. Wewe unafikiri utafanya usajili kwamba kupitia kwa nani? Huyu wa kufanya usajili ni nani? Huyu ambaye kwamba anasubiria kitimu kidogo kipata pata na fundo anakuja kwenye vyombo vya habari na yeye kwenye mitandao kwanza kutupia mimi iko pamoja na Simba. Simba ikiwa mambo magumu wanasema hiyo Mangungu hiyo hiyo pada mimi hiyo hiyo pada mimi jua hiyo. Ndio mnakwenda kufanya usajili. Wakasema kwamba huyu ni mtu ambaye yuko zake makini. Unajua kuna vitu ndugu yangu, msimu naanza kukumbusha msimu juzi kuja msimu jana. Sababu unajua kuna watu wanajizima data hawajui. Walifukuza wakina nani, wakina Chageni, akasema narudi, iko rudi mimi. Ili uweze kujua kwamba yule ni tatizo pale Simba na anatakiwa aondoke. Akasema hey, mimi ipo rudi mimi sasa. Sasa nasema shabiki wote Simba, sema mchezaji gani atakaleta mimi naleta. Akarudi kama mwenyekiti pale. Nisikize vizuri. Wakatoa kina shangazi wakasema kwamba tunaamua kujiuzuru. Hii nipishe watu wengine ambao wana mawazo zaidi ya kwangu. Mimi mawazo yangu yamefika mwisho ni hapa. Ndio maana Simba inashindwa kuanza kiembele. Kwa hiyo naamua kuondoka mimi niende zangu huko nikange mambo yangu mengine. Simba niwachie watu wengine ambao watakuwa na akili zaidi ya kwangu mimi ili waje kuitoa hapa ilipokwama iende zake mbele.
Aliporudi yule bwana akasema iko kaa mimi mwenyewe, akakaa kama mwenyekiti. Maana pale sasa hivi pale Simba yeye anaingia kama chooni tu. Kwamba akiamua anaingia anatoka, hakuna katiba wala hakuna sheria ambayo inamwambia usiingie wala usitoke. Akavuka akafika pale akamwambia tageni wewe hawakutaki, njoo kuwa mjumbe. Akatoka zake kule akarudi, wewe shangazi rudi hapa. Ambao wao wamedai wamefeli, akawarudisha ndio kuwa kabineti yake. Mtu akishakwambia amefeli manake amefeli, uwezo wake wa akili kuwa uko chini, uko chini. Akakaa yeye na watu wake akarudisha wale waliokuwa wamesema wamefeli, yeye na watu wake wakafeli tena. Kwa sababu alichezea akiwa Yanga, mbele ya Yanga alichezea akiwa mwenyekiti yule. Akaona mambo magumu akakimbia, Magoli njoo. Ipo wewe Magoli taua wewe kaa hapa. Inakuja Simba Day. Hapo wakati kwenye usajili tunaenda kwenye usajili pale, akakimbia akampa Magoli kazi. Angaji sasa kwa mjanja yule, kimbia kumpa Magoli kazi. Magoli siku ya Simba Day, mimi nikawaambia watu kwamba hapa ndio tunatakiwa tujue Simba yetu tunatoka wapi na kwenda wapi. Hebu sikiliza speech za viongozi. Yeye tajiri akafika pale akawa anarukaruka pale anaimba imba iko pamoja pamoja. Kufika pale awe si mwenyekiti wa bodi ambao umewekwa mwenyekiti wa bodi wa mchongo, tupe nani tujue timu yetu inatoka wapi na wapi na kuelekea. Akasema Yanga mwaka huu kwisha. Wamepigika hawajapigika, wamepigika. Kwa hiyo siku wamepigika hawajapigika, wamepigika. Simba nguvu moja kamaliza. Nikawauliza watu swali. Sasa huyu mbona hajatupa mwelekeo wa timu? Yaani kusema tu Simba nguvu moja, kusema Yanga pigika. Yanga wanapigia kwa kusema tu wamepigika. Watupe namna gani ya kuweza kufanya tujue kwamba wamejipanga pangaje safari kwamba tunapata ubingwa. Ngoma kuja walioletwa ndo kama wale uliwaona wale. Wanarukaruka tu pacha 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 pacha. Kufika zake pale vipi mpaka tajiri hajatoa hela. Mtu kaingiza zake mitini. Tukaja dirisha dogo, huyu Mangungu akasema sio ameuzauza baadhi ya wachezaji hawa hao ndio walikuwa wanatakiwa kuondoka, wamewauzauza, Mungu jalia wamepata vijela kidogo ndio machukua chukua hao wengine wanakimbia kimbia, alhamdulillah wanajisaidia saidia kidogo.
Sasa Feruzi, wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mpaka sasa hivi tunaelekea kuanza ligi mpya. Unaonaje sasa Simba kuelekea, maana mnahitaji kombe la NBC. Sasa hivi takriban msimu mitano inapita hamjakutana nalo, hamjakuchukua. Nini kinachokwenda kutokea?
Sasa unategemea kama unaweza kupata kombe kwa staili unalipatia wapi? Kwa sababu ile Yanga msimu uliopita wamepungua si wangapi tu, wawili. Kwa maana katoka Dube tu na yule mwingine nani tu basi. Ambao walikuwa wanatumainiwa. Maka wale wengine bado wapo. Bado nao Pacome kwa sababu majeruhi anaumwa. Sio kina Mzize wale ambao walikuwa tunang'ang'ania wachezaji wetu wanang'ang'ania mpaka majezi wapo juu. Na wamerudi tena katika level yao. Alafu wamekuja wameongeza usajili ambao ni bora. Sasa ukija kunitafutia kwetu sisi mchezaji gani ambaye ni bora? Tumebakia na mesali ya kwamba wao tena sasa hivi angalau mesali za kijinga jinga tu ambazo hazina hata msingi. Mimi nakaa na angalia kuna wakati mwingine nasema majitu yana akili timamu kweli. Unakuta jitu inakaa kwamba eti Max Ngelo kwa anamjua. Yaani wenzako wanashusha vitu vinavyoeleweka. Wewe unaweza kunipa mifano ya wenzako wa kipindi kile umepita. Hao ndio kipindi hicho umepita. Wewe niambie wewe umeshusha nani? Yaani unaleta mchezaji ambaye hataeleweki. Juzi nani meneja anaulizwa bwana vipi bwana goli vipi? Mbona anasema hajazoea goli. Sasa mimi kanajuza kwenye kichwa kwa ina maana yale magoli ya kule na tofauti na huko alikotoka. Labda mpaka tumulishe kule kwao ndo anajua kufunga, lakini huku magoli yako kutakuwa ni shida. Kwa mpaka azoeze mtu unabaki wewe tuna goli kipa. Kuna kuzoea goli. Sasa ndo haina usajili ambao sisi tumeletewa. Wachezaji hawaeleweki eleweki.
Hata huyo ambaye wanasema anafanana na Victor Osimhen bado una wasiwasi naye?
Yupi?
Striker Mohamed Doumbia.
Blaza bora mwalimu.
Ah bwana.
Wallahi nakwambia kweli. Na usishangae msimu huu unaoanza kocha akarudi katika mfumo wake ule mpanzo kumtumia striker. Wallahi nakwambia kweli. Shekhe mle mna striker mle. Kusema tumvumilie, haya piga zako hesabu. Maana unataka tumvumilie. Si ndio? Tunakwenda kwenye klabu bingwa. Haya msimu wote mpaka achanganye. Si kwenye klabu bingwa tumo. Tunataka kombe msimu sasa mpaka aje kuchanganya lini? Maana anasema mpaka achanganye. Azoee mazingira, adapti.
Maana msimu mzima wote upita, tusimtegemee msimu huu, tumtegemee msimu ujao. Sasa kwani si Yanga waseme mwakani tena? Sasa Yanga wakisema mwakani tena dhambi. Wakati sisi wenyewe tunaoleta tunasubiri kwamba wane. Hebu unajua kuna vitu lazima kwanza uangalie. Ameletwa sijui nani wa pembeni wa Kapombe. Eti aje kujifunza kwa Kapombe. Yaani sasa hivi Kapombe tunamlalamikia ana shida, anaitwa mchezaji aje kujifunza kwa Kapombe. Wameletwa wachezaji wengine upande huko kina nani kwa kina Kibabage waje kujifunza kwa kina Kibabage. Wewe unafikiri Simba kwa serious katika usajili? Yaani yale mapungufu ambayo Kibabage na Mligo wanaitwa wachezaji kutoka Kenya waje kujifunza kwao. Sio wale wachezaji wanaoletwa kwamba kina Mligo wajifunze kwa wachezaji wanaoleta. Wachezaji waje kujifunza kwa kina wakati wana, yani yule mchezaji anachukua atoka kule zake nje anatoka zake hapa Tanzania akae kwenye nani hivi awe anamwangalia Mligo anavyocheza ajifunze kwake. Watu wako serious kweli? Mtu analeta sheria yule kwamba haje kupiga magoli, haje kujifunza kwa Mzize, Mzize ndio anakuja kujifunza kwake. Sio ndio sijui vizuri sijui. Sasa sisi tunaleta striker aje kujifunza kwa mwalimu. Wakati mwalimu mwenyewe mwalimu amwamini. Hivyo yani unajua kuna vitu vingine kwanza ukae ufikirie. Alafu unasema tu kwamba tunafanya usajili tuko serious. Userious tunapata wapi blaza? Mimi nishawaambia lazima Simba wawe na maamuzi magumu. Tukubaliane kwa pamoja, kwa sababu ukiandamana nchi za sasa hivi unakamatwa kwa kesi ya uhaini. Yani hiyo jua wazi. Lakini tusiandamane. Hatuendi uwanjani, hatunui jezi.
Hamwendi uwanjani na
hatunui jezi. Inatosha hiyo kuwaondoa wale madarakani.
Watakubali kuondoka kweli?
Wala hatunui vinywaji vyao vinavyowafanya wakae pale. Wataondoka tu. Tunazida kila kitu chao. Nini tunataka kwamba mwekezaji aondoke, Mangungu na watu wake wote waende zao. Alafu kingine sasa wakishaondoka, maana hii inaweka tena tahadhari. Yaani wakati tunatumia nguvu ya kuangoa, tuhakikishe tena wanaokuja wasije wakina Lage. Sababu itakuwa ni yale yale tu. Sio nzuri. Yaani sasa kwamba umekwepa Kimboka umekwenda huyo. Sasa itakuwa ni ile ile tu, utakuwa hujakwepa chochote. Hapa tunatakiwa kwamba wakitoka wale tunaleta watu wengine ambao ni tofauti. Juzi nimemsikia Magoli mpaka nikaa nashangaa sana. Anasema, anamshtumu mwenzake, anasema 99 ngapi, 99 tunachangia timu yale kuwepo. Sikazukazuka tu. Yaani anamshtumu mwenyekiti kwamba kazukazuka, ila yeye ana machungu, anasema mimi ndo na machungu na Simba. Mimi ndo najua kwamba Simba atakaiendeje. Umekaa hapo muda gani? Unapigwa ukomo mwandani wewe. Yaani unapigwa na Yanga ukomo mwandani wewe. Tangia 90 na ngapi hiyo unazungumza, unapigwa na Yanga ukomo mwandani. Sasa kama una uchungu na Simba, mbona ukutendea haki Simba ili iweze kufika panapotakiwa kufika? Kama kwa una uchungu na Simba, mbona kwenye usajili unafanya vitu vya ovyo ovyo? Unaleta michezaji ovyo ovyo afu unakuja unasema vitu yaani unajua kuna afu kuna watu wanapiga makofi wanashangilia kabisa. Yaani mtu anashindwa kuona kwamba hili kitu tunasema lina uchungu na Simba. Lakini mchezaji wanaoleta ni ya majaribio. Yaani unachukua mchezaji unaenda anaenda kujaribiwa mchezaji kwenye vimechi vya ajabu ajabu kule ndio anasajiliwa. Wakati wenzako wanafika pale wanavunja mikataba, wanachukua michezaji mikubwa mikubwa mizuri mizuri. Wanaenda kwenye nani, kwenye timu yao. Wewe unachukua alafu unakuja unasema mbele zao unasema yaani mimi na uchungu sana Simba. Msione hivi mimi Simba hii mimi tangia 90 ngapi? Yaani Simba 35 wewe 90 ngapi usema una uchungu na Simba? Hao waliotoka nako 30 na ngapi na 5 kwa semeje? Ambao walianza nao kwenye 35.
Feruzi, kwa upande wa mashabiki unaonaje? Sio miongoni mwa watu ambao pengine wanaharibu timu, kwa sababu tunaona sasa hivi kuna hawa wanazungumza hivi au wanazungumza hivi, au wanatetea upande wa mwekezaji au wanatetea upande wa Mangungu au vipi?
Nimekwambia hivi, nadhani mara kwanza nitaanza kukwambia hapa. Mashabiki wa Simba hawajui nini wanataka. Mwanzo kabisa ndianza kwanza kukupa mfano mzuri kwamba kwa nini injinia amenyoka pale. Sio kwa sababu ni mtaalamu wa kuongoza. Juzi umemsikia injinia anazungumza kwa adabu sana. Sio ana hela wale. Lakini umemsikia juzi anazungumza kwa adabu sana pale. Akaa kwenye waandishi wa habari, kwa tumeferi, lakini tutajitahidi mwaka huu kuhakikisha kila kitu. Lakini ndani ya kuferi kwao kuna kwa sababu moja tumeferi lakini hatuwezi kukosa ubingwa. Kwa hiyo msio na wasiwasi na ubingwa. Ubingwa lazima tuubebe. Na kweli wakaubeba. Si ndio? Akaja mwisho kabisa akasema ni kweli sisi msimu uliopita tulifeli kwenye usajili.
Rais wa klabu anazungumza. Simba huwezi kukuta mtu anazungumza hivyo kwamba amefeli kwenye usajili. Utasikia kuna mambo tu, unajua wale Yanga wale walituzidia pa. Zungumzeni ukweli. Kwamba na sisi jamani, hii 10% zilikuwa ni nyingi tukafelishwa. Juzi nani atakuzungumza asema hivi, nyinyi mnajua Simba usajili unafanyika fanyikaje? Nikizungumza watu mtalia hapa. Manake anajua kuna vitu vya ovyo vingi. Na mimi ndiwahi kudokezewa na mtu pale. Nikamwambia je, mimi nilikwenda ndakwenda kuuliza kwa nini hawa Yanga wakiacha wachezaji wanadaiwa lakini Simba kwa nini hawadaiwi? Ina maana Simba kuna hela nyingi sana za kuwalipa wachezaji moja kwa moja na kwaje. Wakasema hapana. Tofauti ya Simba na Yanga au tofauti ya Simba na hizi timu zingine sio kama Simba wana uweledi mkubwa. Simba unakuta mchezaji analetwa, unaambiwa mchezaji kwenye karatasi zile za kwenda kusainiwa, anasainiwa kwamba ameletwa kwa milioni 350. Kumbe ni 100. Mshahara wake wa mchezaji atakuwa analipwa labda milioni 7, kumbe analipwa milioni 3. Mfano nakupa hiyo. Sasa kama ni milioni 7 huko analipa milioni 3, ikifikia hatua kwamba kweli amekuja amefeli, kwa sababu sikaitwa kimagumashi magumashi lazima atafeli. Akifeli maana yake anatakiwa aondoke. Akiondoka inabidi alipwe stahiki zake. Sasa kama wewe ulikuwa ndio uliyemleta pale katika milioni 7, si ulikuwa unachukua milioni 4 kila mwezi? Akishaondoka utazipata zile milioni 4 za mwezi. Sasa zile zinatakiwa kwamba zote zile, kwa mfano basi mwaka mzima, si inatakiwa kusanywa hela zake zote za msimu mzima zile apate kupewa. Sasa katika zile milioni 4 za mwezi zile milioni 7 zile pale kila mwezi una milioni yako 4. Sasa pale kwa sababu unakochukua chako, maana akiondoka mtaonana tena. Maana za kanza kioka kaingizwa huko huko afu ukazikosa. Sasa unalazimisha sasa wewe kwa jamani tufanye mpango huyo apewe hela zake zote kabisa. Ili akiondoka tu mazana, maana unajua mbwa FIFA sasa huwa hatupendi. Unaanza kushindikiza sasa. Huku ukiwa unajua katika ile hela, katika ile tatu tatu pale kuna nne zako.